Si wanasema mchumia juani hulia kivulini? Bila shaka kuna watu hawauamini tena usemi huu, maana baada ya kuchumia juani sasa wanapoozea motoni.
Ninapougua nani yangu imesimama, bima yangu imesimama, nina watoto ambao bado wako chuoni, nimeshindwa kuwapeleka. Kwa hiyo hayo ndio magumu ambayo yanifanya hata kunisababisha maradhi ya moyo.
Mpaka wa leo sijapata nauli ya kunirudisha nyumbani, nahangaika na familia, na mpaka sasa hivi familia kumetokea mgogoro kwa sababu kwamba wanaeleza kwamba mlikuwa mtudanganya, kumbe mlikuwa sio wafanyakazi.
Ni miongoni mwa wazee wastaafu hapa Misungwi walioitumikia serikali kwa zaidi ya miaka 30.
Nimestaafu mwaka 2021, sijalipwa mafao yangu. Lakini tatizo la jinsi nilivyokuwa nimefuatilia, ikaonekana mwajiri hajapeleka nini mafao yangu, yani michango yangu niliyokuwa nakatwa ilikuwa haijapelekwa. Naiomba serikali inisaidie kupitia kwa uongozi wa ngazi za juu, kwa sababu hili sasa limekuwa la siku nyingi, kwa sababu stahiki hizo na mimi nilizifanyia kazi kwa miaka 37 katika utumishi wangu wa umma.
Niomba serikali inipe mafao yangu kwa kuwa nimeshatimiza, nimeshaifanyia kazi serikali ili kusudi kunusuru hayo matatizo ya kifamilia.
Ombi linamfikia mkuu wa mkoa wa Mwanza Amos Makalla aliyezuru wilayani hapa kusikiliza kero za wananzengo mkutanoni Bomani.
Madai ya wafanyakazi wastaafu waliokuwa wafanyakazi nimeyasikia maeneo mbalimbali. Ni muda mwafaka wa kila halmashauri kuweka mpango kazi wa fedha kulipa madeni hayo. Dawa ya deni ni kulipa.
Inaelezwa kuwa zaidi ya wastaafu 10 walikuwa na madai yanayofanana na tayari baadhi yao walilipwa stahiki zao katika kipindi cha miezi mitatu iliyopita. Innocent Alois, Azam News Mwanza.
Azam TV, burudani kwa wote.